Hapo ni verse moja moja tu, hakuna mingi leo, alafu nitakwambia. Basi neno la Mungu nasema Mungu wakati wa mwanzo, kama mwanzo wa mwaka, akaumba wanadamu, akaumba na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema nini? Mungu akavibariki na kisha akasema, zaeni muongezeke, mkajaze na nchi na maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba neema juu ya kuongezeka. Mungu aliambia wanyama waongezeke, wazao waongezeke. Ninaomba Mungu aongeze biashara yako. Ninaomba Mungu aongeze pesa zako. Ninaomba Mungu aongeze huduma yako. Ninaomba Mungu azidishe neema juu yako katika jina la Yesu. Ni kwa sababu ibada hii na kipindi hiki ni kwa ajili ya kuongeza.
Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Zaeni mkaongezeke, mkaijaze na nchi na kuitiisha, mkatawale na samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hapo kwama hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni muongezeke. Kwa ibada ya leo ni kuongezeka. Januari ni kuongezeka. Wacha kusema Januari inakuanga na shida. Kama kuna mtu alidepositiwa over 200,000 in January, sasa wewe ni nani hata wewe usiongezewe? Bwana Yesu asifiwe. Ninakutambilia na kukuambia katika neno la Mungu ambaye ina uwezo na mamlaka. Mungu akubariki kwa maana anasema mwanzo akavimbarikia. Ninaomba umbarikiwe. Neno inaanza na kwamba umbarikiwe. Kwa hivyo akasema na akawabarikia na akawaambia zaeni na mukaongezeke, muongezeke, mujaze dunia. Kwa hivyo hatuongei kuhusu mwanadamu sasa. Katika ulimwengu mwingine tunaongelea kuongezewa hali zetu, pesa zetu, kuongezewa mashamba, kuongezewa mishahara, kuongezewa huduma, hata kanisa iongezewe kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali unaona umekwama, ninaomba Yesu aondoe hiyo laini ya kukwama na Mungu alete laini ya kuongezewa kwa jina la Yesu. Somebody say amen. Akawaambia nini? Mkatawale na samaki wa baharini na ndege wa nchi kavu na kila kiumbe chenye. Ninajua walisema wewe ni mtu wa mapepo kwa sababu uliokoka ukaanza kuombanga kwa kilugha. Ninaomba kwa jina la Yesu au watawale in the name of Jesus. Utatawala hao watu wa majini kwa sababu wewe unaitanishwa na jina la Mungu ambaye anasema utatawala. Ninaomba wale ambao ulisoma na wao siku moja watawale. Ninaomba uliokaa na wao klasi moja siku moja watawale. Ninaomba wale ambao umetoka wao na wao kijiji moja siku moja watawale. Somebody say amen. Amen. Kata. Tutoke huko. Sema tutoke huko. Genesis chapter 9 verse 9. Neema ni ya kuzidishiwa. Genesis chapter 9 verse 1. Na ndugu zetu tu bishop ndaolika YouTube hadi aziaku yako chini apozo kanisa ni kubwa. You know huwa wanasema wakikuroga, lakini maneno yao itakuwa powerless. Mungu atakuwa na imani kwa they speak. Maandiko yanasema wananena kwa vinywa vyao baraka, lakini kwa mioyo ni nini? Ni kulaani. Tunaona yule alikuwa hapa mundu muluzi mwingine. Ati ninaomba ndoa yako isimame, badala kusimama ni kuanguka. Ati pokea kazi, hata enda kazi uone Mungu, ukifika huko unafukuzwa. Emily, ulipatana na hii maneno. Ikaambiwa kuna azimu andu wangi unawaambia mambo zako. Sasa kazi inaendelea kwa jina la Yesu. Wengine wakivutwa ndani, mwana wa madhabahu atakaa pale kwa jina la Yesu. Sema wengine wakitumwa nyumbani, sisi tutakaa.
Wengine wakitumwa nyumbani,
Wengine wakitumwa nyumbani, sisi tutakaa.
Alikuja hapa last week akitetemeka. Hapo sio watu wanavutwa, ni kalamu tu, ni red pen, ni red pen, ni red pen. Nikiona wakubwa wakizunguka nasikia Yesu, nitafanya nini? Sijachoka, sijatosha pesa, nahitaji niongezewe kama vile Mungu alisema. Kwa jina la Yesu nikamwambia utakuwa unafichwa. Wakikunja hapo watakuwa wanaona tu Holy Spirit na wanapita. Wakiingia kwa hizo kompyuta zao kuangalia majina, watakuwa wanaona jina ambayo inaitwa Sara Mutua. Hii hawataiona kwa jina la Yesu. Watakuwa wanaona mengine yako Mungu anafunika. Somebody say amen.
Amen.
Wewe si wa kutumwa nyumbani, wewe si wa kuvutwa, kwa sababu wengine walienda sikukuu kule wakakula, wakasahau kwamba wachawi wako wapi. Wengine hata wakanunua sikukuu. Wengine wakanunua sikukuu kama miujiza. Lakini si neema inatosha. Neema inatosha. Basi Genesis chapter 9 verse 1.
Andiko linasema Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Neno la Mungu linasema Mungu akabariki Nuhu na wanawe, akawaambia nini? Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Hapo unasikia neno inaanza na Mungu akabariki nani? Ninaomba Mungu akubariki wewe.
Amen.
Kila verse inaanza na Mungu akambariki. Sasa alikuwa hapo nyuma ni mwanadamu, kakunja kwa mwingine, tukakunja sasa tuko kwa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nuhu akaambiwa ubarikiwe na pia uongezeke katika dunia. Ninaomba ubarikiwe na uongezeke katika hii dunia. Kuongezeka ni kumaanisha nini? Utaongezeka kimashamba, utaongezeka kihuduma, utaongezeka kimaendeleo, utaongezeka kibiashara, utaongezeka kiutajiri. Somebody say amen.
Amen.
Wacha ukatae kusema amen na kesho nikuone hapa, nitarudisha mtu hapa mbio mbio. Ninataka simu za kwamba apostle nimeongezewa biashara. Hiyo ndio nataka. Asije kuniambia hapa ati kuna mtu amechukua redio yako ya gospel. Hiyo si ushuhuda. Ninaomba kwa jina la Yesu wakichukua wanarudisha. Kwa sababu hapo utafanyia kazi, Mungu atainuliwa hapo. Whether they like it or not, watashikia Yesu akiongea hapo. Watashikia Mungu akiwahudumia wakiwa hapo.
Amen.
Kwani hata hapa unaona tunapigwa, si unaona kesha hapa walitaka kuturoga, wako wapi? Wanapitanga sahi kama wanainamia hivi. Penina uliniambia anaendeanga tusahani na huko anaomba, unaona amekunja. Amekunja. Maandiko inasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe. Ninaomba ubarikiwe na uzao wako.
Amen.
Maandiko inasema nini? Mungu akambariki Nuhu na wanawe. Wanawe ni nini? Ni watoto wake, kama vile Esther akasema, na uzao wa tumbo langu Mungu akaukumbuke. Basi ninaomba mchana huu adhuhuri hii ya leo kwa jina la Yesu, Mungu akubariki na asikubariki peke yako, akubariki pamoja na wanao kwa jina la Yesu. Hata kama kanatosha kandonyole, ninaomba Mungu akambariki kwa jina la Yesu. Hata kama ni kandoko, ninaomba kambarikiwe kwa jina la Yesu. Kambarikiwe na afya, kambarikiwe na hekima, kambarikiwe na ujuzi. Kanapoendelea kuwa mtu mkubwa, kawe kama mtu akakubwa kwa jina la Yesu. Na kuwe rais wa nchi ya Kenya. Hao wako wakora, hao wajamaa tunawafuta waende nyumbani. Wakora wanatudanganya hapa, maisha itakuwa rahisi na inakuwa ngumu. Hao tunahitaji tuwafute kabisa na waende nyumbani. Tunakubaliana watoto wa wateule waingie wapi? Kwa sababu wame Genesis chapter 12. Sema leo hiyo ni leo hiyo tu. Alafu tukimaliza pale nitakwambia vile tutafanya. 12 chapter 12 verse 7.
Andiko linasema Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Neno lasema hivi: Bwana akamtokea Abrahamu akasema nini? Uzao wako nitawapa nchi hii.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana
aliyemtokea.
aliyemtokea hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Ninaomba Mungu akutokee siku hii na kwa jina la Yesu akupatie taifa la Kenya uitawale, uongezeka katika hili taifa la Kenya, network zako zitambe kila kona katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Hata mimi nikiwa hapa nikaambia Mungu, ninaomba huduma hii ya nje, Yesu, wacha tu itambe hiyo network, kwa maana ulinituma duniani kote, sio Kenya peke yake. Ukitamba Kenya, Mungu akufanikishe hata nje ya Kenya kwa jina la Yesu. Mungu akufanikishe hata duniani mzima, utawale kwa utukufu wake. Somebody say amen. Mungu anasema nini? Bwana akamtokea Abrahamu. Ninaomba leo Mungu akutokee. Ninaomba Mungu leo akutokee.
Amen.
Na Mungu akikutokea kuambia, mwanangu nimekubariki, mwanangu nimekusindishia, mwanangu nimekurejeshea, kwa sababu Mungu anaponena hakuna sauti nyingine itarudi kusema hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema na uzao wako nitawapa nchi, hata na watoto ubarikiwe nao watoto wako pia warithi baraka za nchi kwa jina la Yesu. Watoto wako wamiliki taifa la Kenya. Uzao wako Bwana akauinue, uzao wako Bwana akaufanikishe, uzao wako Bwana akauongezee kwa jina la Yesu. Sema amen. Naye huko akamjengea madhabahu, naye huko akamjengea madhabahu kwa sababu Mungu alimtendea mema. Na wewe Mungu akikuongeza, Mungu akikuonea neema, na wewe usimsahau. In other words, Abrahamu hakusahau Mungu, na wewe usisahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ubaya wetu wakati mwingine Mungu anatutendea na tunamsahau. Kama hii kanisa watu wanakunjanga hapa, mtu anatoa ushuhuda, then Mtu anakimbia anaenda, kwa sababu watu hawajui kukaa na Mungu na kuendelea na kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea neema ya kwamba Mungu akutokee siku ya leo na Mungu anene kwa maisha yako katika ibada ya leo. Somebody say amen. Kama njia zako zimefungana, Mungu atokee tu anene kama vile alinena kwa Abrahamu akamwambia, na uzao wako nitaubariki, nitauongezea. Kama unaona uko kwa jangwa leo, Mungu akutokee na aongee kwa sauti ambao ni sauti ya kukutia nguvu, ni sauti ambayo ni ya kuamurisha kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Genesis chapter 12 verse 2.
Andiko linasema, nami nitafanya wewe kuwa taifa kubwa
Nawe nitakufanya wewe uwe taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Pale sikia, nami nitakufanya uwe kuwa taifa kubwa. Ninaomba Mungu akufanye taifa kubwa.
Amen.
Taifa kubwa ni gani? Unajua ile mnaisitanga mtiso wasomi wale mlisoma, hamkurogwa.